So majina naitwa Simiyu Steve, na sisi katika kusanyiko hili ni kusanyiko la Mashahidi wa Yehova, na kusanyiko hili ni limefanywa sehemu zingine, na leo imefanywa hapa Bungoma, wiki ijayo itafanywa Kitale na Kakamega. Na kichwa cha kusanyiko hili ni tangaza habari njema. Tukizingatia katika ulimwengu sasa kuna habari nyingi zenye kuhuzunisha, tumeona kwamba ujumbe huu unafaa wakati huu kuhusiana na habari njema ambayo Biblia, neno la Mungu linatoa. Na habari njema hii katika kama leo vijana wengi wamepotoka na wamejiingiza kwa vile umetaja uhadarati, lakini elimu hii ambayo tunataja peke yake ambayo ndio inaweza kuwasaidia wawe na mwelekeo mzuri maishani. So tunawatia moyo vile tumetaja, habari njema iko, hata kama wanahangaika vijana katika ulimwengu leo, bado neno la Mungu na habari njema hii ambayo tunaifurahia leo katika kusanyiko litasaidia vijana kuwa na maisha mazuri na mwelekeo mzuri maishani. Kusanyiko letu linahusiana na Yesu, fungu kubwa ambao alifanya na jambo ambalo anaenda kufanya ambayo itatupatia binadamu wote tumaini. Sasa wote ambao tumewalika na sisi Mashahidi wa Yehova tunafurahia kuwa pamoja na ndugu na dada zetu na marafiki kuweza kutiwa moyo kuhusiana na kichwa hichi ambacho ni kizuri.
Majina naitwa Julia Kusesi. Shauri watu wote kwamba hapa kuna mafundisho mazuri sana, na hasa tukifuata mfano wa Yesu jinsi alivyoishi na vile familia yake ilivyokuwa, hata sisi pia tunaweza kuiga. Hii njia ni njia mzuri kwa sababu ni kujifunza Biblia, njia ya maisha. Na vijana wanapojifunza mambo ya Biblia wanashauriwa, wanakuwa na maadili mema, hata watajiingiza kwa mambo ambayo tumeona nyakati hizi, kama vile mambo ya kugoma, kuharibu vitu za watu, ma GEN Z, hiyo hawatajiingiza, bali watafuata mashauri mema katika Biblia na watakuwa raia bora.
Mimi naitwa Joseph Kea. Nimeamua kubatizwa kwa sababu tengenezo limefanya mambo makubwa, na kwa sababu niliweza kuwa na mwenendo mbaya hapo awali, na nilipoanza kujifunza habari njema kutoka kwa Mashahidi wa Yehova, iliweza kuniweka huru kwa sababu ya yale mizigo ambayo nilikuwa nayo, mambo ambayo nilikuwa nikifanya hapo awali, niliona kwamba ilikuwa mambo ambayo haikunisaidia, mambo ambayo ilikuwa mzigo mkubwa nilikuwa nimebeba.
Mimi ninaitwa Okoth. Mimi ni hapa kwa niaba ya wasimamizi au wale ambao wanapanga tukio hili. Mkutano huu ni wa siku 3, ulianza jana, leo, alafu hadi kesho. Na kama unavyoona hapa nyuma, jambo kuu ambalo linazungumziwa hapa ni habari njema ambayo Yesu Kristo alitangaza.
Tutamjua Yesu vizuri na sisi wenyewe imani yetu itaimarika, na hasa
Kwa majina naitwa Mary Nyambura Kimani kutoka kutaniko la Namachanja Bungoma.
tutaendelea kupata ujuzi mzuri.
Mimi ni mmoja wa mashahidi wa Yehova. Kwa hili ambalo ni kusanyiko la eneo ambalo
Kwa sasa ndugu Obedi Ekisa kutoka kutaniko la Malakisi akiwa mzee atatoa hotuba
linatuelimisha kuhusu mambo yote ambayo yanahusiana na Yehova pamoja na mwana wake Yesu Kristo. Na ningependa kueleza kidogo kuhusu jinsi sisi tunavyofanya kuhusiana na michango.
inayofuata katika mfululizo huu wenye kichwa Unabii wa Kimasihi,
Sisi michango yetu tunakuanga na box ambazo zimeandikwa JW Donate.
Unabii wa Kimasihi watimizwa, alizaliwa
Box hizo mtu akiwa na mchango wa hiari, mchango huo wa hiari anachukua, anatoa yeye mwenyewe anaweka kwa hiyo box bila kushurutishwa na mtu. Na tunachukua michango hiyo kwa sababu inategemeza kazi ya ulimwenguni pote. Kwa mfano, ukiangalia shughuli ambazo zinafanyika hapa nyuma zinategemezwa na michango ya hiari.
Unabii ulisema nini kuhusu kuzaliwa kwa Yesu akiwa anazaliwa na bikira?
Hivyo michango hiyo mtu anachukua ikitegemea na kitu chochote ambacho wako nacho na anaweka ndani ya hiyo box.